Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover next RM. Ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na tena ukikuja kesho tuko na deliverance, kwa sababu wiki iliyopita kulikuwa na watu wengi tukaanointi watu lakini hatukufanya deliverance. Kwa hivyo ukikuja kesho tuko na deliverance hapa kanisani, na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Zaidi yote tuzidi kuombea nchi yetu, tuzidi kuombea viongozi wetu, tuzidi kuombea kwa sababu tunahitaji maombi ndio Mungu asimame na ushindi na utukufu wa Bwana uzidi kuonekana. Nataka nilete neno ambalo nilikuwa nimehubiri hapa, na hii neno ni watu wengi wamepitia katika hiyo mashida, kwa sababu wakati mwingi first born katika neno la Mungu linasema ni watu Mungu alikuwa amewafanya wakiwa watoto wake au wakiwa watumishi wake au wakiwa walikuwa wanafanywa kama makohani. Na ukiangalia watu wengi wamepitia mengi, na hata Yesu alipozaliwa alipelekwa katika nyumba ya Bwana na wakasema wanatimiza sheria ya Musa ambayo ilikuwa imeandikwa. Kwa hivyo watu wengi katika maisha yao wanapitia mambo mengi kwa sababu walizaliwa wakiwa first born, na katika neno la Mungu linasema first born zote ni za Mungu. Kwa hivyo tunapitia mengi na mashida mengi kwa sababu hatuelewi na hatujui, lakini tunapojua hayo tunaenda kukombolewa na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Leo ndakufundisha mambo ya firstborn. Ambia mwenzako mambo ya firstborn. Firstborn si mtu peke yake. Mtu na vitu zote ni za Mungu. Ikiwa chochote ambacho Mungu ameumba, firstborn katika Biblia, Old Testament na New Testament, zote zilikuwa za Mungu, zilikuwa zinatengwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kama wewe ni mwanadamu ulikuwa unatengwa either ukuwe kohani au uwe Mlawi. Mlawi ni mtu ambaye anatolea Mungu madhabahu. Na hawa watu Mungu alikuwa amewachagua wakiwa watu wake. Na ndio unakuta wakati mwingi firstborn wakati mwingi hawafanikiwi. Wakati mwingi wanakuja tu wanainuka kidogo mambo inaisha, kwa sababu ulikuwa umetengwa ukiwa kazi ya Mungu. Lakini wakati mwingi tunakosa nafasi ya kuchagua wale watu wakiwa watu ya kufanya kazi ya Mungu. Sio kuhubiri peke yake. Kazi ya Mungu ilikuwa kazi nyingi katika nyumba ya Bwana. Na ndiposa Mungu akaambia Musa ya kwamba mzaliwa yoyote awe mtoto wa kijana, sana sana watoto wa kijana, huyo mtu atengwe. Kutengwa ni nini? Kutengwa ni kuwekwa wakafu au yani kudediketiwa. Jina mzuri kwa Kiingereza ni kudediketiwa. Unadediketiwa uwe kazi ya Mungu. Huyo mtu Musa alikuwa ameambiwa katika Waisraeli wote, mtakapotoka nchi ya Misri na muingie katika nchi ya Kanaani, chochote ambacho kitazaliwa au chochote ambacho kitakuwa za kwanza kitakuwa ya Mungu. Sema amen. Na ndio unakuta either wewe ni first born au umepatiwa vitu za kwanza na hukutolea Mungu, unakuta maisha yako haifanikiwi. Jambo lingine, kama ulikuwa uzae mtoto ya kwanza na alikuwa kijana na ukatoa hiyo mimba, tayari umetoa kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ikiwa wakafu katika kazi yake au imedeketiwa kwa kazi yake. Na ndio unakuta wakati mwingi tunafuatwa na roho ya umaskini, roho ya shinda, roho ya majaribio, ndoa haisimami, hakuna jambo mzuri inasimama. Na kwa sababu siwezi ongea na mdomo peke yake, nataka tuongee kutoka kwa neno la Mungu. Amen. Basi fungua Biblia yako na uchukue karatasi na kalamu uandike. Utasoma Exodus 13 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo ndio tutaanza.
Kutoka 13 mstari wa kwanza.
Soma.
Mwenyezi Mungu alimwambia Mose,
Mwenyezi Mungu kwanza tusike, si mwanadamu aliambia Musa. Mose ni Musa, si ni kweli? Si mwanadamu alimwambia, ni Mungu alimwambia, akamwambia Mose mtumishi wake ya kwamba vile ataambia Waisraeli. Kwa hivyo tunaposoma, nataka ushike mzuri. Leo nikufundisha na nataka ushike mzuri, kwa sababu kuna mambo ya kujiambia, kuna mambo unaweza ongea, lakini kuna mambo unaongea ya Mungu. Mungu mwenyewe amekuambia ongea hii. Na ndio wakati mwingi Paulo akihubiri alikuwa anasema, na hapo sio Kristo ameniambia, hapo ni mimi nimesema. Na kama ni Roho wa Mungu alikuwa anasema, na hapo Roho wa Mungu akaniambia, hapo Kristo akaniambia. Kwa hivyo hapa ni Mungu na Musa na Waisraeli. Musa ametumwa kwa Waisraeli. Na mnisikilize mzuri, soma sasa wasikie.
niwekee wakfu wazaliwa wote
Niwekee wakfu wazaliwa wote.
Udedicate wazaliwa wote, wa kwanza wa kiume, maana wazaliwa wote wa kwanza wa kiume wa Waisraeli, na kila wazaliwa wa kwanza wa wanyama, hapo ni ng'ombe, mbuzi, kuku, kila kitu, wote ni wangu.
Wa kwanza wa kiume, maana wazaliwa wote wa kwanza wa kiume wa Waisraeli na kila wazaliwa wa kwanza wa wanyama ni wangu, ni wangu.
Wa nani? Kwa hivyo hapo Mungu ameambia Musa ya kwamba uweke wakfu au udedicate wazaliwa wote wanaume na chochote, wanyama yoyote, mnyama yoyote atakayezaliwa akiwa wa kwanza, muniwekee wakfu, huyo ni wangu. Kwa hivyo mtu wa kwanza, kijana wa kwanza wote anakuwa wa Mungu. Na nitasoma, sababu nitasoma Old Testament na nitasoma New Testament, tujue kama naye Yesu ile mambo iliendelea kwa Yesu, kwa sababu kama ilikuwa Old Testament na ikuje New Testament, hiyo kitu lazima sisi tuifuate. Amen. Yesu alisema sikukuja kuondoa sheria, nilikuja kuweka nguvu sheria. Na kuna sheria zingine huwezi ukasiondoa. Kama imeingia kwa New Testament na imeingia wakati wa Yesu, lazima tuifuate. Number one, sisi kama Wakristo au sisi wanadamu tulikuja tukasahau ya kwamba mtoto wa kwanza ni mtoto wa Mungu. Kwa njia moja, huyo mtoto Mungu alimkuwa amesema adedicatiwe, na wakati atafanyiwa dedication awekwe katika kazi ya Mungu. Huyo mtu Mungu alikuwa amemtenga awe mtoto wake, awe ni chombo chake, awe ni wa kutumika kwa kazi yake. Na ndio unakuta wakati mwingi yule mtu ambaye ni firstborn, wakati anapoenda maishani mwake kufanya kazi au jambo lolote, haliwezi likafanikiwa, kwa sababu yule mtu ni mtu ya Mungu. Amen. Mnanipata? Firstborn. Na hapa kwanza imeongea kijana, mwanaume yoyote. Unajua the Old Testament haikuwa inaongea sana juu ya wamama. Haikuwa inaongea kuhusu wamama kwa kazi yake. Although na Yesu alipokuja, wakati pasia ilipasuka, kila mtu anapatiwa nafasi ya kwenda kutumikia Mungu. Lakini pale inaongea juu ya mwanaume na wanyama wowote, mnyama yoyote amezaliwa. Na ndio unaona first born kama ni ng'ombe, unakuta mnaweka ng'ombe kwa boma, ng'ombe zinakuja zinaisha. Kwa sababu gani? Ile ng'ombe ulinunua, ile ikazaliwa ya kwanza haikuwagi yako. Haikuwagi yako, inakuwaga ya Mungu. Kwa sababu kila mnyama wa kwanza ni wa Mungu. Kwa hivyo unapoweka, unaweka ng'ombe kwenyu, hata zikirogwa inaweza rogeka. Hata mchawi akikuja usiku aweke vitu ya kumaliza ng'ombe zako itarogeka. Kwa sababu gani? Hakuna kitu Mungu amekula. Chochote ambacho ni chako Mungu hajapata nafasi pale. Na ndio Musa akaambia chochote cha kwanza ni changu. Kwa nini? Ndio Mungu akipokea ya kwanza, zingine zinapata security. Kwa sababu ya kwanza Mungu amechukua, hizi zingine hawezi kubali zikufe, hawezi kubali ukae na shida, kwa sababu kuna kitu ya Mungu iko kwake. Haleluya. Damu yake, damu ya familia yako, damu ya mali yako, damu ya kile ambacho umeweka kuku yako ya kwanza iko kwa Mungu. Sasa Mungu naye atakuwa akijua hii mali ni yetu na Waisraeli. Kwa hivyo hiyo familia haigeisha. Na ndio Waisraeli hakuna wakati waliangamizwa na maadui. Walikuwa naangamiza maadui kwa sababu walikuwa na kitu inaitwa covenant between God and Israel. Hai. Sasa wewe hauna any covenant between you and God. Hakuna kitu. Na ndio unakuta first born. Na nikasema hapa nikataja, uangalie mpaka kwa Biblia, uangalie mtu kama watoto wa Isaka, Yakobo na Esau. Esau ni first born, hakupata urithi kwa sababu baba yake alisahau the first born alikuwa wa Mungu. Ibrahimu alipozaa the first born alienda kumtolea madhabahu. Haleluya. Ule mtoto akakubalika, Isaka akawa na uzao. Lakini ya Isaka mwenyewe kupata Esau na Yakobo hakujua ya kwamba lazima angetolea Esau madhabahu. Kwa hivyo Esau hakupata urithi. Hata kama Yakobo aling'ang'ana na nguvu kuchukua urithi wa Esau, Mungu alikubali kwa sababu Esau hakutolewa kwa Mungu. Hai, mnanipata? Ukuje kwa watoto. Wakati naye Yakobo alitaka kubariki watoto wa Yosefu, walipoletwa pale Yakobo awabariki, Yosefu alipeleka watoto kwa baba yake Yakobo. Yakobo hakuwa anaona Kwa sababu alikuwa mzee sana. Biblia inasema alipopelekea watoto wote wawili, akaweka mtoto wa kwanza kwa mkono ya kulia, akaweka mtoto wa pili kwa mkono ya kushoto. Biblia inasema baba yake akapindua mikono. Alipindua nini? Mikono. Yosefu akamwambia baba, unajua hauoni, macho haioni mzuri. Ule nimekuwekea mkono ya kulia ndio first born. Huyo ndio anatakiwa umbariki kwanza. Akamwambia no, wa kwanza atatumikiwa na wa pili. Why? Kwa sababu yule wa kwanza hakuwa wa kubarikiwa katika baraka za kifamilia, alikuwa wa kubarikiwa katika kazi ya Mungu. Kwa hivyo hangeweza kubarikiwa akiwa wa kwanza. Nishike mzuri na ufuatilie na uangalie katika historia ya watu. First born ni ngumu sana akuje aongoze, kwa sababu hakuwagi katika urithi wa baraka. Watu wengi hawajui. Na uangalie familia nyingi, uangalie first born, hata akuje apate baraka haiwezi kadumu. Hata aanze jambo na unakutaka amesoma ameendelea, lakini second born amekuja amempita, kwa sababu alikuwa amewekwa katika hali ya kufanya kazi ya Mungu. Mnishike mzuri. Na ni mzuri kwa sababu hata kama wewe ulishelewa uko na watoto wako, ni mzuri mtoto wako wa kwanza ujue sasa huyu mtoto ndio akuje abarikiwe, mimi nitakuwa namna gani? Tunahitaji kujua Biblia ya Roho Mtakatifu, ujue the truth of the word of God. Amen. Na ukijua ukweli, Biblia inasema na ukijua ukweli na ukweli itakuweka huru. Hai, soma dadi.
Turuke hadi mstari wa 11.
Soma.
Mose akaendelea kuwaambia watu,
Musa akaendelea na kuambia watu, hali kadhalika
hali kadhalika wakati Mwenyezi Mungu
wakati Mwenyezi Mungu atakapowafikisha.
atakapowafikisha katika nchi ya
Sasa msikie kabla Pastor Mathenge uendelee. Tumesoma pale Mungu ameongea na Musa. Sasa ni Musa anaongea na Waisraeli vile Mungu amemwa. Mtakapofika katika ile mji Mungu amewaahidi, ile mji wa baraka, yule mji ambaye mtakuwa uhuru, yule mji ambaye mtakuwa nyinyi hamuna mtakuwa katika mateka. Wakati mtafika, wakati mtaokoka, wakati mtajua ukweli, wakati utakuwa umefika wakati wa kubarikiwa, ukumbuke hii.
wakati atakapowafikisha katika nchi ya Wakanani na kuwapeni iwe mali yenu kama alivyowapatia nyinyi na babu zenu, lazima kumwekea
Lazima kumwekea nini?
Mwenyezi Mungu kila mzaliwa wenu wa kwanza wa kiume, kila mzaliwa wa kwanza wa kiume
Mwenyezi Mungu kila mzaliwa wenu wa kwanza wa kiume, kila mzaliwa wa kwanza wa kiume wa mifugo yenyu atakuwa wa Mwenyezi Mungu.
wa mifugo yenu atakuwa wa Mwenyezi Mungu.
Ni Pastor Moi amesema? No, ni mimi nimesema. Wakati watakapofika ile nchi ya maadui zao, Mungu atawapatia. Mungu alikuwa amewapromise atawapatia, na Mungu si muongo. Mungu alikuwa amewaambia nitawapatia, hata hiyo maadui mnaona hamtawaona tena. Lakini mkumbuke, wakati mtafika kule, mzaliwa wote wa kwanza na mzaliwa yeyote atakayezaliwa pale wa mifugo, kwa sababu number one, Mungu akikuahidi anajuaga ukifika kule utapata baraka. Hataki kujua formula ni gani. Waisraeli hawakutoka na ng'ombe, walitoka tu na vitu naitwa zile vitu ya kuweka kwa mikono na gold na nini, lakini ng'ombe walibeba kidogo kwa sababu ya kutoa dhabihu. Lakini Mungu akawaambia mkifika kule, alikuwa anajua atabarikiwa, chochote kitachaliwa ya kwanza hizo ni changu. Naye Musa akaenda akawaambia, na mkumbuke, tukifika kwa hiyo nchi tumeahidiwa, chochote kitazaliwa cha kwanza ni za Mungu. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ukiwa wewe unataka baraka na wewe ni first born, lazima ujue utafanyika aje. Kwa sababu number one, ukiwa first born na Mungu amekutenga na wewe hujaenda kufanya kazi yake ambaye pengine ungemfanyia, pengine haungefanya, na ile kazi haukufanya kwa sababu haukujua, ni ngumu sana ukuje ubarikiwe. Sisemi mnaweza kuwa mapasta nyinyi wote, sisemi watakuwa makohani nyinyi wote, lakini first born nitakwambia hapo, tutasoma sasa itakuwaje kama hukufanya kazi ile ungefanya, kama hukuenda kufanya ile kazi ambayo Mungu alikuwa anataka uwe mtoto wake, uwe chombo chake, uwe umedikitiwa kwake, kwamba haukufanya itakuwaje? Kwa sababu chochote cha kwanza ni cha Mungu.
Na ndio nakuta watu wengine hata akiombeo, waekeleo miguu, wamwagio mafuta, wafanyio nini, hata gorodi zikuje zinatokaga inaenda yote, anabaki na shida. Na hata ukuje ufike wapi, utarudi chini, kwa sababu wewe na Mungu hakuna uhusiano. Wewe na Mungu hakuna uhusiano. Hakuna uhusiano hata kidogo. Wewe na Mungu hakuna uhusiano, kwa sababu hakuna chochote kiliko katikati yako na Mungu. Na walikuwa wameambiwa nchi nitawapatia, lakini first born, iwe ni mtoto, iwe ni ng'ombe, ni za Mungu. Pastor Matheke, umemaliza?
Bado.
Soma.
Lakini mzaliwa wa kwanza wa kiume
Lakini mzaliwa wa kwanza wa kiume wa punda utamkomboa
wa punda utamkomboa kwa kulipa mwanakondoo.
kwa kulipa. Mungu naye si mjinga. Mungu ni mwerevu. Alijua punda haiwezi kuliwa nyama. Alijua punda haiwezi, yani haiwezi furahisha watu, haiwezi mfurahisha. Akajua punda lazima itolewe, lakini punda lazima uikomboe. Kuikomboa ni kufanya nini? Kama ulikuwa punda amezaliwa kwako, usipelekee Mungu. Badala ya punda utoe mbuzi. Hebu rudia tena wasikie.
Lakini mzaliwa wa kwanza wa kiume
Lakini mzaliwa wa kwanza wa kiume wa punda utamkomboa.
wa punda utamkomboa kwa kulipa mwanakondoo.
Mungu anajua punda kazi yake ni kubeba mizigo, na Mungu hana mizigo ya kubebewa na punda. Unanipata? Punda kazi yake ni kubeba mizigo, na Mungu hakuwa na haja ya kubebewa mizigo kwa kazi yake. Alijua punda haiwezi kuliwa, na alijua punda kazi yake ni kujinda, ila kazi. Kwa hivyo akasema badala ulete punda uikomboe. Kukomboa ni kufanya nini? Patie koti yako. Hii koti ni yako. Hii koti mimi nimeinunua. Nimefanya nini? Ni yangu sasa. Lakini unaipenda sana. Unaipenda sana. Sasa mimi nilikuwa nimeinunua 100 juu ni yangu sasa, lakini wewe umeipenda zaidi. Kile utafanya ndio upate hii koti, lazima utaikomboa kwangu. Ndio ikuje iwe ya hapo. Ndio Mungu anasema naye punda wa kwanza, kwa sababu wote ni wa Mungu. Si wote alikuwa amesema wanyama wote ni wake, lakini kwa sababu hataki punda akasema lakini mtamkomboa kwa mbuzi. Soma Pastor Mathenge.
La sivyo utamuua kwa kumvunja shingo.
La sivyo, sikia, utamuua kwa kumvunja shingo. Kama hutamkomboa Mungu hamtaki. We enda uvunje shingo, umwage hiyo damu, hataki. Soma usikie.
Kila mzaliwa wa kwanza wa kiume wa binadamu utamkomboa.
Kila mzaliwa wa kwanza wa kiume wa binadamu utamkomboa. Haya, kila mwanaume wa kwanza wa mwanaume, kama hataenda kufanya kazi ya Mungu na unamtaka na unataka abarikiwe, unataka aendelee maisha ifanikiwe, unataka awe na familia mzuri, unataka mtoto wako asikiege masomo, unataka mtoto wako awe mtoto mzuri, lazima umkomboe. Soma dadi.
Kila mzaliwa wa kwanza wa kiume wa binadamu utamkomboa.
Kila mzaliwa wa kwanza wa kiume wa binadamu utamkomboa. Aha, kukomboa nimesema, nimepeana mfano ya kukomboa. Nataka kupeana mfano. Hebu niangalie hapa. Kuja my brother. Kuja hapa. Huyu ni mtoto wangu. Ni first born wangu. Na huyu kijana yeye mimi nampenda sana. Mungu ni wake kwa sababu si wangu, Mungu amesema ni wake. Every first born ni wa Mungu. Lakini mimi nimemzaa na ninataka nikaage na yeye, ninataka anitumikiage, ninataka tushindage na yeye. Hata kama ninapenda hiyo kazi, nataka tu nimuonage karibu na mimi. Kile nitafanya, nitakomboa huyu ayo wangu. Nitamkomboa. Kukomboa, yes, ni wa Mungu, lakini kuna gharama nitalipa ndio huyu abaki akiwa wangu. Ni gani? Soma dadi usikie, simama hivyo.
Utamkomboa.
Utamkomboa
Kama hapo baadaye
kama hapo baadaye mwanao akiuliza
mwanao akiuliza maana ya jambo hili,
maana ya jambo, kwa nini baba mimi ni first born na sikuenda kukaa kwa Mungu? Kwa nini mimi dadi? Kwa nini mimi sikuwa kama watoto wengine wa kwanza? Wakiuliza swali utawaambia hivi, Utamwambia
utamwambia kwa nguvu ya mkono wake
kwa nguvu ya mkono wake wangu, Mwenyezi Mungu alitutoa nchini Misri ambapo tulikuwa watumwa.
Mwenyezi Mungu alitutoa nchini Misri ambako tulikuwa watumwa.
Endelea.
Farao kwa ukaidi alikataa kutuachia tuondoke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimuua kila mzaliwa wa kwanza nchini Misri, mzaliwa wa kwanza wa binadamu na wa mnyama.
Very good.
Basi mimi ninamtolea sadaka Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo utamwambia mtoto wako, kwa sababu kule mtoto wa kwanza aliuawa na Mungu alikuwa amesema mtoto wa kwanza ni wake. Sasa mimi nilimtolea Mwenyezi Mungu.
Basi mimi ninamtolea sadaka Mwenyezi Mungu kila mzaliwa wa kwanza wa kiume wa mifugo yangu, lakini kila mzaliwa wa kwanza wa wanangu namkomboa.
Namkomboa. Very good.
Jambo hili litakuwa kama alama mkononi mwako au utepe katika paji la uso wako.
Jambo hili nitakuwa kama alama mkononi mwako. Very good. Ni kama umekomboa huyu, umeweka alama ya kwamba huyu alikuwa wa Mungu lakini nimemkomboa. Au umeweka paji kwa uso, watu watakuwa kijua huyu alikuwa first born lakini sasa nimemkomboa, nimelipa gharama, asiende kwa kazi ya Mungu, awe mtoto wangu tukaage na yeye. Sasa huyu mtoto lazima atabarikiwa. Amen. Very good.
Kutoka 22 mstari wa 29.
Soma.
Usikawie kunitolea sehemu yangu kutokana na wingi wa mazao yako na divai yako.
Usikawie kunitolea sehemu yangu kutokana na wingi wa mazao yako na divai yako. Na divai si pombe. Divai ni zabibu wakati zimefinywa. Divai ni zabibu zikifinywa. Hiyo ndio divai. Zabibu zikifinywa inatoaga divai. Pombe, divai ikikaa sana ndio pombe inapatikana. Kwa hivyo divai haikuwa pombe. Soma.
Mtanipa wazaliwa wenu wa kwanza
Mtalipa, sikia, mtalipa wazaliwa wenyu wa kwanza wa kiume.
wa kiume. Mtafanya vivyo hivyo kuhusu wazaliwa wa kwanza
Mtafanya hivyo hivyo kuhusu wazaliwa wenyu wa kwanza wa ng'ombe na kondoo wenyu.
wa ng'ombe na kondoo wenu. Mtamwacha kila mzaliwa
Mtaacha kila mzaliwa wa kwanza na mama yake kwa siku 7, na siku ya 8 mtanitolea.
wa kwanza na mama yake kwa siku 7, na siku ya 8 mtanitolea. Nyinyi mtakuwa watu waliowekwa wakfu kwangu.
Nyinyi mtakuwa watu waliowekwa wakfu kwangu.
Kwa hiyo hamtakula nyama ya mnyama aliyeuawa na mnyama wa porini.
Kwa hiyo hamtakula nyama mnyama aliyouawa na mnyama wa porini. Unasikia hao watu, na ndio nimekuambia huyu mtoto hakuwa wa kukaa na mama yake. Na unasikia akimaliza 80 days hata anyonyi 80 days anatolewa anapelekwa kwa Mungu. Kutoka hapo hata asikule kitu yote, imekufa. Huyo ni wa Mungu, ametekwa kwa Mungu. Huyu mtu Mungu amemweka wakafu afanye kazi ya Mungu. Aidha ni mnyama, aidha ni mtu, alikuwa wa Mungu. Na ndio unakuta wewe hauwezi barikiwa, hauwezi inuliwa sababu you are first born. Na first born alikuwa wa Mungu. Na wakati alizaliwa hakuna kitu alidedicatiwa kwa Mungu naye. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi tunaambiaka watu tunafanya dedication. Yes, iko. Hata hapo imeandikwa wakafu dedication. Kwa hata nimekuja kujua dedication haikuwa ya watoto wote, ilikuwa ya first born. Dedication ilikuwa ya first born. Na first born, kama wewe unajua mtoto hata kufanya kazi ya Mungu, unamkomboa. Ndivyo hapo tumesikia hapo mbeleni. Unamkomboa, anakuwa mtoto wako. Lakini siku hizi tunakuja tu aekelewe mikono aende nyumbani. Huyo mtoto hata kama amekelewa, anaishi maisha ya shida, anaishi maisha ya umaskini, anaishi maisha ya laana. Kwa sababu gani? Ile kitu Mungu hajakibariki. Kama Mungu hajakubariki, nani atakubariki? Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nilete ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda. Inua mikono juu kabisa, funga macho. Tutapulisha mara tatu. Na nimeambia Mungu hiyo hewa ikiingia ndani yako, ile kibali niko naye iingie ndani.
Yako.
Mara ya kwanza meza, mara ya pili meza, mara ya mwisho Mtazamaji wangu, kuna huyu mama alikuja mahali hapa akiwa na ugonjwa wa kansa, na baada ya kuombewa kansa ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika haya madhabahu nilililia na leo nimerudi na ushuhuda. Last week but one Wednesday nilikuja hapa na picha, nilikuwa nimepigwa, niko na tumor kubwa sana, daktari akaniambia hii kansa. Vile nilikuja na picha, pastor akaniambia nimefuatwa na pepo ya kansa. Kutoka huo wakati nikalilia Mungu, nikalilia Mungu, nimefanyiwa sasa tests zote and they are all normal. Namshukuru Jehova maana ni yeye ameniondolea. Sifa zote na shukrani zimrudie. Hata mother in law yangu alikuwa pia mgonjwa, alikuwa pia amefuatwa na pepo ya kansa. Vile alikuwa anafanyiwa surgery, nilikuwa natuma prayer request, tunaomba na Mungu ametenda, maana surgery imekuwa successful, amepona, anajifanyia kazi zake and no cancer in Jesus name.
Amen.
Asante kwa
Mtazamaji wangu, kuna huyu mwingine alikuja hapa akiwa amekaa miaka bila mtoto, lakini sasa anashuhudia yale Mungu ametenda. Tumekuwa tukileta watu wawili watatu kwa sababu tunataka tusikie neno la Bwana, lakini watu wengi wamepona, wengi wamebarikiwa, wengi wamefunguliwa, lakini kwa sababu ya muda tunataka watu wasikie neno, kwa sababu mahali kuna neno kuna baraka na kuna ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Betty, nilikuja hapa kama nimekosa mtoto for 8 years, nikaombewa, sasa niko na mtoto.
Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Gathoni ama Mama Shiro. Asubuhi ya leo nataka kumshukuru Mungu. Nikija hapa nilikuwa na shida nyingi. Maisha yangu yalikuwa chini, tena nilikuwa na shida ya kupata mtoto.
Ndio.
Nilikuwa napata mimba zikifika miezi 2 zinatoka.
Ndio.
After kuja hapa, hata kwa hosi walikuwa wameniambia niende nifungwe uzi. Lakini venye nilikuja hapa mchungaji akaniombea na akaniambia nisiende kufungwa uzi, kwamba Mungu ameniahidi ataishikilia. Na nashukuru Mungu asubuhi njema kwa sababu niko na mtoto. Mungu aliishikilia hadi miezi 9 nikapata mtoto.
Amen.
Na hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa nimejidharau sana na kudhihakiwa, naulizwa maswali yenye hayafai. Lakini asubuhi njema nataka kuwahimiza, nataka kuwatia moyo wenye hawana watoto.
Ndio.
Niwaambie kuwa Mungu wa Jesus Winner anatenda. Kama unatokangwa na mimba, Mungu anaweza kuishikilia na ujipate ukinyonyesha mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maureen Njoki, nimeokoka. Namshukuru Mungu, nilikuwa na ugonjwa wa asthma for 23 years. Saizi sikunywi dawa, sikunywi kitu yoyote, nikifanya kazi sisikii vibaya. Namshukuru Mungu amenibariki ki financial breakthrough, amenitoa katika shida ya, amenitoa katika roho ya aibu. Saizi namshukuru Mungu, sifa na utukufu zimrudie Jehova.
Amen.
Mtazamaji wangu, neno Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe na wewe, lakini kabla tuombe na wewe nakualika hapa Jumanne na Jumatano, na tena kesho nimekualika, tuko na deliverance hapa kanisani, na tena tunazidi kuombea nchi ya Kenya, na tukikataa magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari. Hii ni laana na ni mapepo na ni nguvu za giza, tusikatae, na Mungu atakuleta uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naleta taifa la Kenya mikononi mwako Mfalme, ukaitakasa ukaosha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekataa mpigamizi wote, tumekataa mzozo katika nchi yetu. Tunaomba amani, tunaomba baraka Jehova. Hii mvua inanyesha, wacha iwe mvua ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Tunazidi kuombea wale wagonjwa kwa hospitalini, wale wamefungwa magerezani, wale hawana amani, wale wanapagawa na mapepo, wale wako na makesi Baba ikafika mwisho, wamama ambao hawana watoto kuwapatia watoto, wale wamelazwa hospitalini wako na kaza na pressure na sukari na HIV, Baba ukawaponya na ukawakomboa na ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nimeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.